Kwa niaba ya ofisi ya mganga mkuu wa hospitali napenda kukiri tumepokea majeruhi wa ajali ya NOAH iliyotokea mbugani katika barabara kuu ya Iringa Morogoro.
Ajali ya FUSO na NOAH yajeruhi watu 8 Mikumi Morogoro. Watu 8 wamejeruhiwa baada ya gari aina ya NOAH yenye namba za usajili T 361 DMG iliyokuwa ikitokea mkoani Mbeya kuelekea Dar es Salaam kugongana uso kwa uso na lori la mizigo aina ya FUSO lenye namba za usajili T 632 CYP, ajali iliyotokea katikati ya hifadhi ya Mikumi mkoani Morogoro. Mashuhuda wa ajali hiyo wanasema chanzo ni uzembe wa dereva wa NOAH kusinzia kisha kuacha njia na kugongana uso kwa uso na lori la mizigo. Ajali hiyo iliyojeruhi watu 8 imetokea alfajiri ya leo Juni 7 na kusababisha foleni kwa watumiaji wengine wa barabara hiyo, ambapo tayari jeshi la polisi linafanya juhudi za kufungua barabara ili magari yapite. Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Mtakatifu Kizito, Steven Mbilinyi, amesema katika ajali hiyo hakuna aliyefariki na majeruhi wote 8 wanaendelea kupatiwa matibabu kutokana na majeraha walionayo sehemu za kichwa na kuvunjika mikono na miguu na wapo mahututi. Mwanahabari wetu Mwajuma Rambo aliyepo mkoani Morogoro anaendelea kufuatilia hali hii kwa kina. Hivyo ni kusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa updates zaidi.
Kutoka hospitali ya Mtakatifu Kizito Mikumi, kwa niaba ya ofisi ya mganga mkuu wa hospitali napenda kukiri tumepokea majeruhi wa ajali ya NOAH iliyotokea mbugani katika barabara kuu ya Iringa Morogoro majira ya alfajiri ya leo tarehe 7 mwezi wa 6 2023, ambapo tumepokea majeruhi 8. Kati ya hao 8 wote wakiwa ni wanaume, hakuna ambaye amefariki eneo la tukio. Kwa hiyo tumepokea wote wakiwa wako hai, lakini wakiwa katika hali ambayo okay. Tumepokea wote wakiwa ni mahututi, lakini wanaendelea na huduma za awali mpaka sasa. Kwa hiyo bado tunaendelea na utaratibu wa matibabu, lakini hakuna ambaye aliyofariki.
Labda kwa hao wagonjwa majeruhi mliopokea wameumia sana maeneo gani?
Wao tuliwapokea wapo ambao wameumia kichwani na ambao pia wamevunjika kwenye miguu na kwenye mikono pia.
Na hali zao, na je, kama kuna changamoto yoyote ya kuwahudumia mpaka sasa?
Mpaka sasa wote wanaendelea na matibabu vizuri, na tunafikiria pengine wote tunaweza tukawahudumia hapa hapa. Vinginevyo kama kutakuwa na taarifa tofauti kutoka kwenye familia zao, kama watahitaji kuwatibia karibu na maeneo ambao wanatokea.
Asante.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.